Mabibi na mabwana, leo hii niko na kiongozi Joseph, guru wetu. Tumeamua kukutana pamoja wakati wa webinar hizi, na nina furaha pia watu wengi huwa wanakutana wawili, watatu, watano, 10, wengine ukumbini, lakini lengo kubwa ni kwamba mnapokuwa pamoja mnatengeneza synergy kubwa na vile vile mnapata nafasi hata ya kubadilishana mawazo baada ya webinar. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha sana kwenye webinar yetu ya siku ya leo, baada ya graduation nzuri sana ambayo tumeifanya jana, na naamini kila mmoja hapa anaikumbuka vizuri. Sasa leo tutakwenda kuzungumza mambo kadha wa kadha. Lengo kubwa ni kwamba tuhakikishe kila mmoja wetu ambaye yuko kwenye timu hii anafika mbali, anafanya vizuri na ananufaika sana kutokana na kile ambacho tunakifanya. Mabibi na mabwana, mambo ya kuongelea juu ya fursa yetu na namna ambavyo tunaweza tukailinganisha na fursa nyingine ni mambo mengi sana, lakini itoshe kusema tu kwamba tuko na fursa kubwa sana ambayo haijawahi kutokea kabisa, na kitu muhimu sana ni namna ambavyo sisi wote kwa pamoja tutaweka nguvu kuhakikisha kila mmoja wetu anafikia malengo aliyojiwekea. Baada ya kusema hayo ni kwamba tuna wazungumzaji mbalimbali leo, lakini nitapenda kuwakaribisha viongozi wawili kwanza wazungumze, halafu na baadaye tutapata wazungumzaji wengine pia. Naona hapa tuko wengi takriban 35 na wengine wanaendelea kuingia. Na wengine wamekaa wawili, watatu, wanne. This is very good. Kwa hiyo kwa nafasi hii nipende kumkaribisha mzungumzaji wa kwanza ambaye atakuwa kiongozi Goodluck Maruma ambaye anaongea kutokea Dubai na atatupa kile ambacho ametuandalia very special kwa ajili ya Super Saturday Live ya leo. Kiongozi Goodluck, kazi unayoifanya ni kubwa sana, pongezi ni nyingi sana kutoka sehemu mbalimbali kwa timu nzima. Kwa hiyo tunaomba tukaribishe hapa uweze kushare na sisi kile ambacho umetuandalia kwa siku ya leo. Karibu sana.
Kiongozi Protas, kakaangu, business partner, lakini kiongozi wangu ambaye umenifundisha mambo mengi sana. Mmeona wakati nimeongea nimecheza tena video ambayo ilikuwa ina part yake. Kitu ambacho Protas amenifundisha ni kuchapa kazi, yani ni mchapa kazi kweli kweli. Nakumbuka saa nyingine unakuta sisi tuko tunapiga story, yeye anaenda jikoni kupiga Zoom. Sasa ile pressure aliyokuwa anatoa, yani ukiona mwingine anapiga kazi afu wewe unapiga story, inakufanya uende. Sijawahi kumwambia, lakini yani yeye ni mchango mkubwa sana wa mimi kuweza kuamka na kuweza sasa kuweza kupata kipimo cha kazi na mimi nikaenda nikafanya kazi. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho nampatia leo. Lakini ndugu zangu, ni kwamba siku ya Jumamosi tunazungumza kuhusiana na jamii yetu, na kama ambavyo mnafahamu au ambavyo tumewaambia, hii jamii yetu inaitwa Achievers International. Sasa hii Achievers International, sisi hapa ni kwamba tumeamua kutumia teknolojia. Yani zipo jamii nyingi, kuna nyingine zinajikita kwenye kilimo, kuna nyingine zinajikita kwenye biashara. Sisi jamii yetu tumeamua kujikita katika teknolojia ya mapinduzi ya nne ya viwanda, lakini tumejikita kwenye elimu, elimu ambayo inaweza ikawasaidia watu kuwaonyesha kwamba dunia imebadilika, na kama dunia imebadilika na fursa zimebadilika. Kwa hiyo mmeona sana tukijikita sana katika elimu, tukijikita sana katika kutengeneza viongozi, tukijikita sana katika kuwasaidia watu ili waweze kuitumia elimu katika kusaidia kuweza kufanya vizuri katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Kwa ukiangalia hii jamii yetu ni kama mwamvuli, mwamvuli ambao ndani yake Hauchagui mtu yoyote, hauchagui mtu wa aina yoyote. Sisi jamii yetu inaondoka na mtu yoyote, uwe msomi, uwe mtu wa kawaida, uwe mwanaume, uwe mwanamke, uwe mtu mzima, uwe kijana mdogo, uwe umeajiriwa, uwe haujaajiriwa, uwe mlemavu, usiwe mlemavu, uwe mjamzito, usiwe mjamzito. Jamii haichagui kwa sababu teknolojia tunayochagua haitengi. Uwezi ukasema tunaenda kulima, kwa hiyo mama mjamzito usije. Hapana. Uzuri wa hiki kitu hakichagui. Kwa hiyo sasa ni kwamba tunawaalika watu wote waweze kutake advantage ya kitu ambacho jamii yetu ya Achievers International imeamua kutengeneza. Ili jina Achievers International lilitokana na kitu kikubwa tulichokipata katika Forsage Ethereum. Tuliitumia teknolojia, tulivyoitumia teknolojia, ile teknolojia ikatuwezesha sisi, ikatuwezesha kupata matokeo, na ndio maana tukajiita Achievers International. Na hiki kitu ambacho nitakisema leo, maana yake ni kwamba wapo viongozi ambao tumefanya nao kazi, watathibitisha hata katika chat box kwamba je, ninachosema ni kweli au sio kweli. Tulianza katika Ethereum na jina ndio lilienda likatokea huko, lakini kabla ya hapo tulianza na kitu kingine ambacho kilitujenga zaidi. Lakini kupitia hiki kitu, kwa nini tuliamua ili jina kulisimika rasmi? Ni kutokana kwanza na hiki kitu kilichofanyika, kwa sababu nataka muone historia kwa nini tunaitwa Achievers na malengo tunayoenda kuongelea siku ya leo. Hii ni akaunti ya kwanza katika timu yetu, yani akaunti ya kwanza kabisa ambayo ilisajiliwa ya mtu wa kwanza, anajijua, yuko hapa, sitaki kuwataja watu. Mimi nitaonyesha tu partners wake, nitaonyesha tu partners wake. Huyu, hii hapa katika structure itengenezwa partner ya watu 3,132. Kwa ukiwa na muda unaweza ukapitia ni mafanikio kiasi gani yalipatikana. Hii akaunti ikiwa ina mtu mmoja, mtu wake alitengeneza dola 150,000. Lakini katika hii timu yetu, katika hii kazi kuna watu wengi sana hapo. Ukishuka hii cheni hii, ukashuka hata vizazi hata 50 vikaenda chini. Nataka tu uangalie kitu kimoja. Hii akaunti ni 234,022, 200,000. Lakini naomba niruke katika timu yetu, nitashuka tu, sitapoteza muda sana. Nitashuka tu katika timu yetu, nataka muangalie katika timu yetu. Naenda kwenye ID 800,000, 858,000, 800,000. Yaani hicho ni kizazi ambacho kimekuja baadaye, kimetoka katika 200,000, ID namba 200,000 kikaenda ID namba 800,000. Kupitia timu yetu huyu mtu ametengeneza dola 356,926. Downline wake ametengeneza dola ngapi? Partners, ngoja niwaonyesheni partners hapo, maana yake ni vizazi karibia 50 vishapita hapo. Ana dola 597,125 katika timu yetu. Dola 500,000 maana yake bilioni 1, bilioni 1 kupitia community yetu ya Achievers. Wako wengi, siwezi kusema waliopata zaidi ya dola 100,000, wapo wengi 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 sana. Sitaki, sina muda huo wa kuonyesha. Kwa hiyo cheo cha Achievers, Achievers sio jina, ni cheo ambacho tumekifanyia kazi na tukakipata, na ndio maana watu wametuamini, ndio maana watu wanatupenda, ndio maana watu wanaambatana na sisi. Hatujawahi kufanya makosa kwa sababu kwetu elimu ni msingi wa maisha. Tumetengeneza platform ya watu wetu watakaotumia hiyo platform lazima wafanikiwe. Marketing ya nguvu, tunafanya marketing kupitia YouTube channels zetu zipo karibia 4-5. Tunafanya marketing kupitia mafundisho yetu. Kiongozi Joseph ataeleza vizuri tulichokuwa tunaongea leo. Yaani anazipata video zetu, anapata timetable zetu za Zoom kupitia makundi mengine ambayo hayapo katika makundi yetu. Sasa maana yake tumeshatengeneza platform ambayo inafahamika. Jana nimepigiwa simu, sitamtaja mtu aliyenipigia simu, akanieleza, ndugu yangu, mbona umeniacha? Yaani umeniacha nikaenda kwenye timu ambayo hata sisi tumeishia level ya 5 bwana. Tumesikia nyie bwana kuna watu wameenda level 9 siku wiki mbili. Tumesikia bwana. Ndugu, tumekukosea nini? Kwa nini umetutenga? Nikamwambia wakati tunaanza niliwaambia, lakini nyie mkasema kwamba mmeanza timu nyingine. Kwa hiyo vipi? Nikamwambia karibu. Timu yetu ni kwamba katika picha niliyokuonyesha atumtengi mtu. Maana yake hii ni timu ya kimataifa, ni timu ambayo watu wote wanapata, kwa sababu watu wote watafundishwa, watu wote watapelekwa kwenye magrupu, watu wote watafundishiwa watu wao, na wao wataandaliwa kuwa viongozi. Ndio maana ukiangalia katika timu yetu utaona hii account ina mtu mmoja. Jamani, hii account ina mtu mmoja, hao watu wawili achaneni nao. Hii account moja ilisajiliwa kimakosa, ndio maana ilishia level 1. Hii account katika mtu mmoja imeweza kufika level ya 9x3, level ya 9x4 na imepiga dola 5720 ikiwa na mtu mmoja. Lakini ukiangalia partners wake utaona yule partner mmoja achana naye. Huyu partner sasa mmoja huyu ambaye namuongelea ana dola 8625 akiwa na watu wawili. Maana yake ni nini? Katika timu yetu sisi hatuangalii quantity, hatuangalii kundi kubwa, tunaangalia quality ya watu ambao wanafanya. Hiki hapa ni kizazi cha pili. Umeona? Hiki ni kizazi cha pili. Kwa kama mtu anayesema watu wa juu ndio wanaopata, maana yake nataka nikuonyeshe kizazi cha pili hicho. Kizazi cha pili nitakuonyesha kizazi chake hicho. Kizazi chake kiko chini hapa. Hapa tunaenda kizazi cha tatu. Hiki hapa. Moja iko level ya 9, level ya 8, level ya 9, level ya 8, dola 5180, dola 6315. Hawa ni watu ambao wanashirikiana na sisi. Haya, hapa kuna viongozi ambao nitawataja leo na wenyewe wameingia katika executive team. Jana leo nimeonyesha video moja, lakini tunawaongeza viongozi wengine wawili kwa heshima, na wenyewe tutawapa nafasi, wataongea dakika ya mwisho. Kwa hiyo ngoja nikuonyeshe hapa. Hii hapa imeenda, yani hii hapa imetengeneza story yake. Kuna watu wao wameeni, siwezi kwenda na kila kitu, nitaenda na kundi moja. Kwa hiyo hichi ni kizazi cha tatu, na kifungua kizazi cha tatu mimi nitaonyesha tu aya tu ili nisitumie muda mwingi sana, tuweze tukawakaribisha na viongozi wengine waweze kuongea, ili sasa tuweze kufanya na kuwakaribisha wengine viongozi ambao wamefanya vizuri katika timu yetu. Kizazi cha tatu, partners wake yeye amepiga dola 6315. Tuangalie kizazi kingine ambacho kimefuatia sasa katika kizazi partners hapa. Katika hapa kizazi chake hapa kuna watu wako serious na kazi wamefanya. Kuna mtu ana dola 8175, mwingine dola 55, mwingine dola 215, mwingine dola 110, na kuna wengine ambao walivamia vamia hawajaweza. Sasa tunaenda, hicho ni kizazi cha nne. Shika hapo, tunaangalia kama mtu ulikuwa unafikiria kwamba wanaopata ni wale waliotangulia au wale wa juu. Hapana, hiyo sio achievers. Achievers ni kwamba kila mtu anayo nafasi ya kufanikiwa. Kwa hiyo ukishuka hapa utaweza kuona katika timu yetu, je, ni kitu gani kingine ambacho watu wangefanya? Huyu angefanya kitu gani kingine katika siku 50 za Project 100 Days of Transformation? Siku 50, miezi miwili haijafika ya siku ya project, kashapiga dola 800,000. Hii ni zaidi ya milioni, karibia milioni 20, milioni 20 ya account.
Tuangalie partners wake, utaweza kuona. Utaona kuna partners mmoja ana dola 11,865, dola 1,540, dola 230. Hawa walivamia mmoja wote level moja moja, lakini wenyewe wamepokea. Sasa hiyo ni katika timu yetu. Unavyokuwa unashuka chini ndivyo watu wanachangamka, ndivyo watu wanavyochangamka. Sasa kama katika siku 50 za Project 100 Days of Transformation kuna mtu katengeneza dola 11,000, dola 11,000 zaidi ya milioni 26 ya Kitanzania, hii hapa. Na ukiangalia partners wake hapo, tunaongelea kizazi sio cha saba. Kuna huyu kapata dola 3,400, dola 915, dola 865, dola 115, dola 1,945, dola 3,415, dola 620, dola 675, dola 375. Hapa chagua mtu yoyote, chagua mtu yoyote, utakuja kuona, chagua tu mtu yoyote. Wote hawa wanafanya kazi, wote hawa wanapata matokeo, wote wanapata matokeo. Ngoja niende mtu wa mwisho ili sasa uweze ukaona katika kila timu kuna watu wanaofanya kazi, kuna watu ambao wanaingia wana take advantage. Ukienda huyu hapo ukashuka, ukiangalia hawa watu wote kuna wana watu zaidi ya 100 na kitu. Kwa hiyo ukiangalia kwa nini tunaitwa achievers, ukiangalia huyu hapa partners wake nimechagua randomly, angalia chini yake kuna watu 172. Hapo hapo chini ya huyu hapa katika wale niliochagua kuna mwingine ana watu 200 na kitu, lakini kila mmoja ana nani yake. Lakini ukiangalia katika hii timu ya huyu kuna mtu ana dola 5,655, 235, 600, 615, 50, 735, 20, 30, kila mmoja isipokuwa huyu hapa ameingia, ina maana hajaweza kupata. Lakini ukiangalia sasa tofauti kati ya timu yetu hiyo nimekuonyesha, timu yetu na timu nyingine, maana yake ni kwamba unapokuwa unakaribishwa au unapokuwa unakaribisha watu, jua kabisa unawakaribisha katika mazingira ya achievers, ambapo yule mtu akijiongeza hatokuwa kama hawa, hatokuwa kama hawa 0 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 97 0 10 0 0 0 0 0 0 0. Yaani kwa ukurasa kazima wamepiga watu wawili tu wamepata. Sasa hiyo ndio tofauti kati ya timu bora duniani na timu ambazo kuna watu wanafata mkumbo. Katika timu yetu watu hawafati mkumbo, katika timu yetu hawafati mkumbo, wanakuja kufanya kazi, wanakuja kukaa katika jamii ambayo inawasaidia kutumia platform ili wasaidie. Kwa hiyo naomba niwakaribishe Forsage kwa kutumia timu ya Achievers, kwa sababu tuna project 100 Days of Transformation. Katika hii project 100 Days of Transformation, kwa wale watakaofuata kile tunachowaelekeza, watakaofanya kazi kwa bidii na sisi, wataweza kufika kupata dola 139,475. Hiyo hela ungeitoa wapi katika siku 100? Ni katika teknolojia. Sio mara ya kwanza tunafanya kitu kama hiki, sio mara ya kwanza tunapata matokeo kama haya. We did it in the past, we are going to do it again. Nimekuonyesha kuna watu wamepata zaidi ya dola 500,000 kupitia katika timu yetu. Kuna watu wamepata dola 300,000, kuna watu wamepata dola 200,000, kuna watu wamepata dola 100,000, wengine 50,000, wengine 70,000, wengine 20,000, lakini kila mmoja anapata kulingana na nani yake. Kwa sababu hapa mimi nataka kumalizia ili nimpishe kiongozi Joseph. Jana kuna watu waligraduate na wakafikisha level ya 9, ambayo level ni executive level, ambayo ina privilege, ina bonus. Katika bonus mnakumbuka ambazo tulikuwa tumeziweka au promotion zinaanzia katika level ya 9. Tutaongea vizuri wiki ijayo kuhusiana na faida za watu ambao wakiingia katika executive level. Ninaomba kwa heshima kabisa, na picha zao tutaziweka, kiongozi Yohana na kiongozi Kifaru wamefika level ya 9. Hawa wapo katika timu ya The Champions. Timu ya The Champions, timu ya Moleka. Aliahidi kwamba ikifika usiku atakuwa ameenda na viongozi wake level ya 9, sio yeye peke yake kaenda. Kwa hiyo watu wengine wameingia na wamefata. Level ya 9 Ni sehemu ambapo unapokea malipo ya dola 1,250 kwa lipo moja. Hawa watu ndio wamefikia na tayari wameshaanza kusumbua, wamesema twendeni level ya 10. Sasa hapa ni kitu ambacho kama wana Achievers mnaweza mkaona katika kipindi cha wiki mbili, wiki 3 haijafika, inakaribia wiki 2, watu wengi wamefika level ya 9, level ya 8 ndio usiseme, karibia wengine wote waliobakia wako level ya 7. Kwa hiyo kuna flow kubwa ya hela imeingia hapo, na ndio hicho tunataka timu nzima ya Achievers iweze kafika. Basi baadaye nitamuomba kiongozi wetu Mr. Protas atawapa hawa watu nafasi ili waweze kuongea, Kifaru na Yohane, basi waweze kuwa inspire watu wengine ni kitu gani ambacho wameweza kufanya. Asante sana Mr. Protas, na naomba nirudishe hiki kitu, nimkaribishe kiongozi Joseph, mentor wetu, mwalimu wetu, ili na yeye aweze kuzungumza nafasi yake, alafu tutatoa nafasi kwa watu wengine wataweza kuongea. Karibu sana kiongozi Joseph.
Shukrani, shukrani, good luck. Yes, tuko wawili hapa kama mnavyotuona, niko na kiongozi Protas hapa. Tumekutana pamoja ili tuweze tukaifanya hii webinar kwa pamoja. Sasa najaribu kuisogeza ili nisikike vizuri. Yeah, Good Luck ameongea vizuri, pia Protas ameongea vizuri kuhusiana na hiki ambacho tunachokifanya. Ndugu zangu, labda kabla ya awali ya yote, labda ni wasalimu, na kuna wakati kweli kuna kiongozi mmoja anasema tushukuru Mungu kwa hiki kitu ambacho tunacho, kwa sababu kiukweli tuko katika karne nyingine. Kimsingi mimi naweza nikasema na tunaweza tukadhihirisha hii kwa, unajua zamani ilikuwa kufanya kitu kama hichi lazima mkutane pamoja, hatukutani pamoja. Sasa hivi kimsingi tuko kuna sehemu tumekaa, lakini tunaweza tukakutana na tuko kazini. Unajua kuna mtu mwingine ukimwambia uko kazini anaweza akafikiria kitu kingine. Uko kazini lakini kazi fulani ambayo unaenjoy wakati unaendelea na mambo yako mengine. Sasa katika information age ni wanasema ni dunia ambayo uchumi wake ni ule uchumi wa kushare, wanaita sharing economy, win-win, ambapo mshiriki wa community yoyote anatoa thamani katika ile community, lakini pia na yeye anapata thamani ambayo inatengenezwa na ile community. Tuko katika dunia hiyo, tunaweza tukaona baadhi ya mitandao mingine mingi sana ambayo iko kihivyo, ambayo sitaki kuizungumzia. Na ongea hivi ni kwa sababu Goodluck amekuwa anaonyesha pale, kuna akaunti alikuwa anazionyesha, na kuna wakati tunaambizana, unajua hata hii system ambayo tunaifanya, huu mfumo ambao tunautumia wanaita una exponential growth, unakuwa mara mbili, yani unakuwa kwa kuruka, yani kama unaweza kuona hata ukiangalia zile level ya kwanza kwenda level ya pili, level ya pili kwenda level ya tatu. Ndio maana ukimwona mtu yuko level ya 9 akapata kiasi fulani labda 10,000, unajua akifika level ya 10, 11, yani hata kuwa pale pale itaruka. Hata ukiwa makini sana, we angalia zile akaunti. Na ndugu zangu, kwenye mzunguko mkubwa ndiko kwenye faida kubwa. Na kwa nini tunasema tuende katika zile level za juu? Zile level za juu ndio level ambazo zenye mzunguko mkubwa, ndizo level ambazo tunaweza tukafanikiwa zaidi, zenye malipo makubwa. Ndio maana target yetu, ndio maana malengo yetu siku zote ambazo tunaongea ni kufikia katika zile level kubwa, ambapo ndipo ambapo kwenye faida kubwa. Unaweza ukawa na watu wengi sana lakini mko kwa level ya chini, lakini mtakuwa mnatumia nguvu kubwa, lakini hamtumii maarifa zaidi. Mnatumia nguvu kubwa lakini mnapata kidogo, lakini mnaweza mkatengeneza strategy kama tunavyoona ushuhuda upo kupitia kwa kina groups ya kina Moleka na wengine ambao wamefanya vizuri. Ni kwamba hapa tuna share kile kitu ambacho tunachokifanya. Tuna learn from wale watu wamefanya vizuri kwamba wao wako dedicated katika kubuild teamwork. Hii ni group economy. Kadri mnavyoweza Kushirikiana zaidi ndio kadri ambavyo mnaweza mkafanikiwa katika win-win, kwa sababu ya hiyo exponential growth. Lakini zaidi tumeongea hapa au tunazidi kuongea, kiukweli kabisa sina uhakika labda kwa Tanzania, kwa East Africa, kwa Africa, watu ambao wanajitoa dedication, kuna dedication kubwa na kila kitu kinapanda au kushuka kutokana na uongozi. Wanasema everything rise and fall through ile leadership. Leadership ni kitu kikubwa sana, ndio maana tunaweza tukaona kuna baadhi ya hata sehemu nyingine zimeendelea, hazina resources kubwa, lakini zimeendelea sana kwa sababu ya leadership. Kwa hiyo hapa kuna proven leadership, tunaonyesha kila siku namba and tunasema kila kitu kina gharama yake. Kwa wale ambao wanajitoa zaidi, kiukweli wanastahili kupata zaidi, na tunaweza tukaona wengi tuko hapa, wengine tulianza toka awali kusema wengine watakuwa kama watatazama. Unajua kuna baadhi ya watu wanasema what happened, yani imetokea nini. Kuna wengine watafanya vitu vi happen, they will make things happen. Kuna wengine watakuwa wanawashangilia wale watu ambao wamefanya vile vitu. Kwa hiyo sisi tunataka wewe uwe msimuliwaji, sio msimuliaji. Sio unakuwa unasimulia wenzako, yule alifanya hivi, yule alifanya hivi, kikapanda kikashuka. Wewe kuwa msimuliwaji kwamba umefanya kile kitu ambacho unastahili kukifanya, umefuata ile misingi ambayo tunaambizana kila siku sawa sawa, umetembea katika ule utaratibu ambapo kila siku tuna share, na hii mfumo ambao tunautumia, hii platform ni proven, yani imehakikishwa, ni proven, maana kwamba hiki ambacho tunachosema kimefanyika na kina basically tunakirudia kwenda kufanya tena, mifano imeonyeshwa. Kwa hiyo tunasema you can only give what you have. Kile unacho ndo unaweza kukitoa, kama hauna huwezi kukitoa. Sawa sawa. Sasa viongozi wengi hapa, na kuna baadhi ya viongozi ambao wamefanikiwa sana hata katika project nyingine, wanatoa kile kitu ambacho wanacho. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna wakati tunasema tuna bahati kubwa, na wewe ambaye uko hapa una bahati kubwa. Sometimes unaweza usiione, labda utaiona baadaye. Level ya kwanza mpaka level ya 9, yani ni 2 quarter, 2 ya 3 imeshamalizika, hata ndo tumefika halfway. Ina maana imebaki nusu ya siku 50. Kwa akili ya kawaida ile common sense, yani hauwezi ukajiuliza kwamba eti level 3 zitashindikana. Yani level 9 zimewezekana, level 3 kwa siku 50, in fact zitamalizika hata kabla ya hizo siku 50. Kwa hiyo unasubiri nini? Hatufahamu unasubiri nini, wewe utajitafakari, lakini kiukweli kimsingi kwamba kile ambacho tunachokifanya ni kiko real, yani hakina mawaa, kiko real. Kwa hiyo mimi nitawa encourage watu wote ambao tuko hapa kuweza kuzingatia labda yale mambo ambayo tunaambizana kila siku, tuna share kila siku, na tuweze kufanya kile ambacho tunatakiwa tukifanye ili tupate matokeo ambayo tunataka tuyapate, kwa sababu wanasema kuna msemo ambao mara nyingi hapa hata mimi napenda kutumia, kujua na kuto kufanya sio kujua. To know and not to do is not to know. Kujua na kufanya ndio kujua kwenyewe. Sasa hatutaki wewe ujue usifanye, kwa sababu haitasaidia, hautakuwa tofauti na mtu ambaye hajafanya. Wote mtakuwa sawa. Utasema tu mimi nilihudhuria webinar, nilifanya nini, na hii tuliambizana toka hata ile tunaanza kile kitu ambacho tunakifanya sasa hivi project. Siku ya kwanza nakumbuka tuliambizana wakati wa matayarisho, wanaita pre-launch ile, kwamba kuna baadhi ya watu wakati tunamaliza project watafika level za juu, watakuwa wamefanikiwa sana. Kuna baadhi labda watapata 50% ya kile kitu ambacho walikitazamia, target yao. Kuna wengine watapata 60%, kuna wengine 5%, kuna wengine 10%. Lakini tunasema siku zote ukijitoa kwa 10% unastahili kupata 10%. Ukijitoa kwa 50% unastahili kupata 50%, na yule ambaye anajitoa kwa 100% anastahili 100%. Kwa hiyo matokeo yako yanaakisi Wala usijiulize sana, inaakisi jinsi gani unapofanya katika bidii, katika maarifa, na katika yes, bidii na maarifa, na katika muda unaotenga. Wanaita time, work na effort. Bidii yako, maarifa yako na muda wako. Ukimwona mtu amefanikiwa, ujue ametia bidii, ujue ameweka maarifa, kwa sababu bidii bila maarifa hamna. Lakini ameweka na muda wake, amejifunza, anafundishikika, hajakata tamaa. Kwa hiyo usijiulize maswali mengi, kwa sababu hakuna rocket science. Mimi na wewe na mtu yeyote, wote tuko sawa, tumeumbwa na Mungu mmoja, tunapumua hewa moja. Tena kuna wakati wengine wako wanabidii sana, wako discipline, lakini labda hawatengi muda zaidi. Kwa hiyo kile unachopata unastahili, haujaonewa, hakuna mtu anayekuonea, au haujafanya kitu chochote ambacho labda mwingine ndo amesababisha, ni wewe mwenyewe, kwa sababu hii project au hii platform inakupa full ownership, umiliki wa kile unachotakiwa kukifanya. Na uzuri ni kwamba hapa kuna mafunzo ambayo yanatolewa kila siku, yani including leo, whether uko unasafiri, whether uko nyumbani, whether uko kazini, wewe mwenyewe kuna webinar ziko nyingi sana na tunaambizana. Kwa hiyo ukitoa muda wako utaweza kupata kuelewa, kuwa knowledgeable na ya kitu kile ambacho tunaelezana kila siku. Kwa hiyo tunawapongeza sana siku zote wale ambao wanajitoa na wanastahili na walipofika wanastahili. Sasa swali la kujiuliza wewe ambaye labda hujafikia ile sehemu, je, uko comfortable, unaridhika na ile sehemu au unataka na wewe ufanikiwe, lakini haupati unachotaka, unapata kile unachostahili. Kwa hiyo kila mtu anataka kufanikiwa, lakini wanaostahili ni wachache. Ukitaka kitu cha ziada, ukitaka mafanikio makubwa, lazima ufanye kikubwa. Ukitaka malipo ya ziada lazima ufanye kazi ya ziada. Ukitaka kitu ambacho hakiko cha kawaida, extraordinary, unatakiwa ujitoe extra, ufanye kazi extra. Kwa hiyo kuna mifano mingi jana tumeweza tukaongea, au kuna viongozi ambao wameshare mafanikio yao yanatokana na nini, na leo hata tunaweza tukayapata hivi. Na hiki kitu ambacho tunachofanya ni real na kiukweli kabisa, yoyote ambaye yuko hapa yani shukuru tu Mungu kwa sababu kiukweli kabisa wala hatujisifii wala hatumsifii mtu yoyote, tunaona kile kitu ambacho kinaendelea. Hapa kuna mafunzo mengi sana utayapata, tena zaidi ya kile ambacho unakipata kwa kujiunga na hii platform. Kuna mafunzo mengi sana na makubwa sana ambayo yana thamani, mafunzo ya uongozi, mafunzo ya sijui ma financial, mafunzo ya hii space ya dunia ya kisasa, mafunzo mengi sana utayapata. Kwa hiyo nafikiri bila kumaliza muda wa watu wengi wengine, nitaishia hapo kwa leo, na nashukuru sana wote kwa kuweza kunisikiliza, na labda naweza nikarudisha kwa partner hapa yuko ili aweze kuwakaribisha wengine. Shukrani sana.
Okay, shukrani sana kiongozi Joseph. Na sasa mabibi na mabwana, tumesikiliza maneno mazuri kabisa kutoka kwa Goodluck, kiongozi Goodluck pamoja na kiongozi Joseph. Mabibi na mabwana, Jumamosi yetu huwa ni saa 1, lakini tunashirikiana katika kuambiana maneno mawili matatu, ni namna gani tumeweza kufika hapa na kuambia wale ambao wanaweka juhudi, maarifa na nguvu kuona namna gani watafikia hatua ambazo tunazungumzia. Leo pia ni siku nzuri sana kuendelea kuwapongeza wale wote ambao wamefika level ya 9. Kiongozi Moleka, nitapenda kukukaribisha hapa uzungumze na sisi machache, lakini vile vile nichukue nafasi hii kukuomba wewe ndio wakaribishe wale ambao wameingia level ya 9, watupe maneno machache machache kwa dakika 1.5 au 2 hivi, halafu baada ya hapo tuendelee. Lakini pongezi kubwa sana kwa kazi nzuri na kubwa unaoifanya kiongozi Moleka, wewe na timu nzima.
Lakini vile vile sasa nikupe nafasi uje hapo uongee kidogo, alafu uweze kuwakaribisha wale walioingia level ya 9. Karibu sana kiongozi. Moleka.
Nimeitafuta akaunti ya Moleka sijamuona, lakini kiongozi ambaye amefika level ya 9 nadhani mara nyingi anakuwa na Moleka, Mr. Yohana, nimemfanya amekuwa co-host, kwa hiyo labda yeye anaweza akajiunmute, alafu maybe huko huko labda wanaweza wakawa pamoja na Moleka. Mr.
Sawa sawa.
Yohana, unaweza ukajiunmute. Mwiguta Dreamer.
Yes. Yes, Upline.
Karibu.
Asante. Mimi nashukuru sana kwa hii safari toka tulipoanza, lakini pia niwashukuru sana kwa namna mlivyoweza kutupa fursa, lakini pia niendelee
Kwa hali na mafunzo hicho ni jambo la kumshukuru Mungu, kwa maana si kwa ujanja wetu wala kwa uwezo wetu, bali ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tunapambana kwa maelekezo nini cha kufanya, tukagundua ni kitu gani tufanye. Leo hii tuko kwenye level ya 9. Nashukuru Mungu kwa sababu ni ambacho natamani kifanyike nifike level ya 12. Kwa hiyo kwa ujumbe wangu mfupi sana na moment nilionayo na furaha nilionayo kwamba ninawashukuru kwa maelekezo ni kwa namna gani tunaweza kufanikiwa. Kwa hiyo kikubwa tu tuendelee kupiga kazi, lakini pia nimpongeze sana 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 Kiongozi Moleka, mtu ambaye binafsi ameweza kutushape monkey see monkey do, kwa maana kwamba leo hii anachokifanya ndio na sisi tunachokifanya hicho hicho, na sisi tumeamua kukichukua transmit kwenye timu. Lakini tumefika hapa kwa sababu gani? Kwa sababu ya cooperation, bond iliyopo kati ya Moleka, ya Eva, sisi na watu na leaders wengine ambao wanasogea kuja kwenye level ya 9. Kwa hiyo bond tuliyoiweka sisi, tulikaa chini tukaplani tufanyeje ili tuweze kufika kwenye level ya 12, tufanyeje ili watu watakao kuja chini yetu tuwafanyie nini ili wao na wao pia waweze kufika hapo. Tukakaa tukaplani, almost ilichukua muda mwingi sana kuhakikisha tunapata hizo plani. Today tunashukuru mawazo tuliyochangia kati yetu Moleka na watu na leaders wengine ambao wako level ya 9. Kweli tunashukuru Mungu, tukamuomba Mungu ameweza kusimamia hiki kilichokuwa tunakihitaji. Today leo tunacho. Kwa maana kwamba nikiangalia the time tulipoanza na leo ni muda mfupi sana. Inawezekana kuna wengine wanajiuliza ni nini tunafanya. Hapana, tunafanya kama wao, tunafanya kama wanavyofanya wao, tunahudhuria mafunzo kama wanavyohudhuria wao. Ni muda tu, ukifika nao watafika. Na kikubwa zaidi tunaendelea kujipa commitment, kwa sababu safari yetu tumejipa mapumziko ni level ya 12. Ndio tutakaa chini tutaangalia sasa safari tumemaliza, tunafanyaje, tuwavute na wengine nao waweze kufika. Kwa kikweli, kiongozi Protas, kiongozi Goodluck, kiongozi Eva, Mr. Moleka, mimi binafsi nao niko safarini, natoka Mwanza naelekea Dar. Nashukuru sana, nashukuru sana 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 sana, na nitazidi kuwaombea mzidi kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana mnaona mnafanya kitu kidogo sana, lakini niwaambie tu mnafanya kitu kikubwa sana, kitu ambacho sisi tunakitamani. Leo hii natamani hata mimi kufanya kama nyie, natamani niwe kama nyinyi, natamani nitoe mafunzo kama mnavyojitoa nyinyi. Najiuliza wapi nakosea. Kwa hiyo itafika mahali sisi na wenyewe tunahitaji kufanya webinar nyingi sana kuhakikisha hata wengine pia waweze kupata elimu kuhusu blockchain, waweze kupata elimu kuhusu cryptocurrency, lakini pia waweze kufanya, sio kuelewa tu, waweze kufanya na wafanikiwe kupitia hizi crypto. Leo hii watu wanaona kama tunafanya kitu cha kitoto, lakini hiki ni kitu kikubwa. Nimekuja kuona ni kitu kikubwa mno. Kwa hiyo niwapongeze sana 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 kwa kuona nyie mko mbali nje ya nchi, lakini mkaona sisi tunafaa kuwa na nyinyi. Inawezekana msingekuwa na sisi, msingekuwa na Moleka, msingekuwa na Yohana na Suleiman na watu wengine walio kwenye timu ya The Champions, as the Conquerors, timu Achievers, nini wote, lakini mmeona Mungu amesababisha sisi leo hii tuko pamoja, tunafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo naomba kabisa hii bondi iliyopo isije ikakatika. Kwa nini? Kwa sababu tunahitaji kubadilisha maisha, tunahitaji kubadilisha maisha. Tumeishi sana kwenye maisha ya Tumekaa sana, tuna kiu ya mafanikio, tunaona watu wanavyoteseka, tumeona shortcut ya kutengeneza pesa, tumeona shortcut ya kutoka kwenye financial free. Hivyo tunaendelea kufanya, mimi sitoishia hapa, bado moto wangu ni ule ule kwamba mapumziko ni level ya 12. Tumejipa target gani? Siku 60, lakini tumeshapunguza siku 45. Naona kabisa level tatu zilizobaki, sioni kama ni siku 15 zilizobaki, siku 45, hapana. Inawezekana zikawa chini ya hapo. Tumuombe Mungu, tunahakikisha tunamaliza mchezo mapema, tunakamata pesa, tunawasaidia watu wengine kufika hapo, na watakao kuja kwenye timu chini watafika hapo, na wengine na wengine na wengine, na vizazi na vizazi, kwa sababu tunaenda kuacha mbegu, ni mbegu kubwa mno ambayo tunaileta mzima.
Asante.
Mimi nashukuru sana kwa muda mchache, nashukuru kwa Mwoleka, kwa Protas, Mr.
Okay, asante, asante, asante sana kiongozi kwa maneno mazuri.
Naona Moleka amekuja kiongozi.
Yes, nimemwona Moreka hapa. Moreka, please karibu, halafu labda dakika 2 au 3 please. Yes, kwanza pongezi ni nyingi kabisa kwa kazi inayofanyika, lakini vile vile kwa wale watu ambao ulisema kwamba wangefika level ya 9, sasa tunapata taarifa tayari wako level ya 9. It is good uje halafu uwa recognize hapa. Karibu sana.
Asante sana Mr. Protas. Mimi binafsi ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, lakini pia niwapongeze nyie kwa jitihada zenu, kwa namna mnavyozidi kutupigania ili tuweze kufanikiwa. Binafsi naweza kuambia kwa sasa mapambano ndio yameanza. Yaani sisi ni kama tulikuwa hatufanyi chochote kile. Yaani leo hii huwezi amini, nimeamka saa 10, nimelala lisali moja kwanza. Sijalala, yaani nimelala lisali moja tu. Saa 11 nimeamka, toka saa 11 mpaka sasa hivi kazi inaendelea kufanyika. Na tunachohakikisha ni ndani ya wiki inayokuja tu tumemaliza mchezo. Kwa hiyo yani hapa mmeona wenyewe, niombe radhi, nimechelewa hata kuingia kwenye meeting, lakini huku nyuma yani mngejua namna gani ninavyosukuma. Maana nikichelewa kidogo kuna watu malipo yanawaruka. Na mimi nishawaambia sitaki mtu alukwe na malipo. Yaani mimi nikizubaa kidogo au Mr. Yohana akazubaa kidogo au Mr. Kifalo akazubaa kidogo, kuna mtu analukwa na malipo. Jana kuna mmoja alitaka kutoa machozi kabisa. Sasa naomba nisiwapotezee muda mwingi. Ninachoweza kuambia sisi, natamani tusiwe na maneno maneno mengi. Yaani mimi furaha yangu ni pale tukifika level ya 12. Yaani mimi hata huku naona bado hatufanyi kazi. Tukifika 12 tu, mimi naomba ndio tukae mezani tuonyeshe nini cha kufanya. Yaani huwezi amini mpaka muda huu, Madam Eva mwenyewe anajua na Mr. Goodluck kinachoendelea kwenye group. Watu wanaregister mpaka usiku. Jana mpaka tunalala saa 9 watu walikuwa wanazidi kuwa wanaingia kwenye system, watu wanazidi ku upgrade level. Maanake nini? Tumeshajua siri, na siri haiko mbali. Siri ni hamna chochote, hamna miracle. Sisi tulikaa na Mr. Goodluck akatufundisha kwamba mnakosea 1 2 3, kaa mezani, fanya 1 2 3. Tayari sisi tunatekeleza. Yaani kama ni kwenye ujenzi, sisi ni vibarua. Yaani yupo engineer mwenyewe aliye design mchoro na ndo anayefuatilia ramani yake. Sisi ni vibarua, yani hatujui chochote. Sisi kazi yetu ni kutenda tu, kwamba engineer alisema hapa ni sentimita 5, sisi tunafanya vile vile kama alivyosema engineer. Kwa hiyo mimi niseme pongezi zote zirudi kwa Mr. Goodluck, kwa kiongozi wetu Madam Eva, Mr. Humphrey ambao wako nyuma yetu kwa ajili ya kusupport. Na mimi ninachohakikishia wiki ijayo kuja tunamaliza mchezo. Yaani mimi sitaki tuongee kwa maneno maneno. Mr. Protas umesema ni mission ya watu, natamani niwaache kwanza, maana kuna umati wa watu, hata nikiwaambia kuna watu hata amini. Nikiwaambia kuna mtu ameanza ndani ya siku 2 amefika level 8, kuna watu watasema hapana, hizo yawezekana ni story. Nataka tufike 12 tufundishe kwa kutumia wallet. Na timu nilikuwa nawaambia hata asubuhi kwamba tukifika level ya 12 tunahakikisha kwenye wallet yako kumejaa, unamfundisha mtu kwa kutumia wallet. Ni presentation ni dakika 10 tu, huyo mtu aanze kufanya registration. Na sisi tunashukuru mpaka sasa hivi tunafanya presentation ni dakika 30, mtu anakuwa ameshamaliza ana register. Kwa hiyo hiyo ndo kauli mbiu yetu. Kwa hiyo Mr. Protas, mimi nikupongeze na nishukuru sana. Naomba, naona muda wetu umetuishia, na mimi yani nilivyo hapa kuna watu wananishika shati huko nyuma. Naomba na mimi niache kidogo. Mimi nataka tuonyeshe action. Wallet zikiwa zimetuna, isiwe ni maneno. Kwa hiyo naomba mimi niwapongeze na niwaambia timu yangu, niongee na familia yangu ya The Champion ni kwamba mimi nawapenda sana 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 sana. Asante sana. Nawatakia jioni njema.
Moreka, Ah, this is amazing.
Hiyo ndio
Joseph anataka kuongea kitu hapa.
yani kiukweli Moleka, hongera sana kwanza, lakini wengine wote tunaweza tukaona spirit ya mafanikio, yani ile spirit ya mafanikio ni hiyo, ni mfano kabisa dhahiri ambapo huwezi ukashangaa yale matokeo yake yanaendana kabisa, yanarandana kabisa na kile anachokifanya. Kwanza hapa kiukweli alikuwa anasema tunamchelewesha kwa sababu yeye anataka kuwahi kazini. Asante.
Shukrani, shukrani sana kiongozi Joseph. Moleka. Ah, that's really amazing. Kiongozi Goodluck, labda kwa dakika moja please, kuna kitu itaka kusema?
Kiongozi Protas, yani Moleka ameiweka vizuri kwamba yeye ni kibarua, anatekeleza kile anachoambiwa
Yeah. Yeah.
na tulichomwambia ndio cha matokeo. Sio kwamba alikuwa anafahamu historia yake, anaifahamu kwamba kuna makosa yalifanyika makubwa katika Tron, na siku tulivyokuwa tunaanza sikuwafundisha Forsage, ilikuwa ni vita. Sitaki hiki, hatutaki hiki, hatutaki hiki, tunataka hiki, tunataka hiki, tunataka. Mko tayari? Ndio, tuanze shule. Wameanza shule sasa hivi, matokeo ambayo mmeyaona ndio ni kwa sababu ya kutekeleza wanachoambiwa. Kwa hiyo timu nyingine zote ni kwamba tunaenda kuanza upya kufundisha kitu cha kutekeleza, na tunaenda kutekeleza. Kwa kweli I'm proud ya kitu ambacho Moleka anakifanya, na kimekuwa ni shule hata mimi kwangu mwenyewe kufata maelekezo ya kiongozi Joseph, kufata maelekezo ya kiongozi Protas, kufata maelekezo ya kiongozi Eva na viongozi wengine wote akina George na Edita na Humphrey na John na viongozi wengine, ili sasa niweze kuwa mtiifu kama huyo. Kwa hiyo pia na yeye kwangu ni shule. Kwa hiyo hayo ndio nilikuwa nataka kuongea kiongozi Protas, na kumpongeza sana mdogo wangu kiongozi Moleka kwa kitu ambacho anakifanya na timu yake.
Asante, asante sana kiongozi Goodluck. It's really amazing kwa kweli. Moleka amezungumza vizuri kabisa. Wale mlioko hapa nyote, nyote, kila mmoja aliyoko hapa, sitaki kutaja majina, tuko zaidi ya participants 60 ambazo hizo ni device, manake hapa kuna watu zaidi ya 100, 150 huko, lakini kila mmoja aliyeko hapa amemsikia Moleka alichozungumza. Kuna wale wanauliza maswali, hivi tunakosea wapi? Moleka amelala saa hii moja, wamesajili mpaka usiku wa manane, wanafanya training na registration. Swali kubwa kwako, unatumia masaa mangapi kutrain kila siku? Kama unatumia dakika 10, 20 na mambo mengine, muda wote mwingine ni hakuna chochote, then the results will be that way. Na sentensi ya kushtua kabisa ya Moleka, wiki kesho au ndani ya wiki mbili, ila yeye kasema wiki kesho, level ya 12. Mabibi na mabwana, naomba niwakaribishe viongozi wawili watatu kwa dakika mbili mbili. Kiongozi Juma, najua kuna kazi kubwa sana inafanyika, naomba nikupatie dakika mbili uje uongee na sisi hapa kidogo. Silinde, najua kuna kazi kubwa inafanyika. Baada ya Juma nitaomba uje uongee kwa dakika mbili, halafu kiongozi Yona dakika mbili. Please Juma, karibu.
Nashukuru sana kiongozi Protas kwa kunipa nafasi hii kubwa ya kuweza kuongea katika mkutano huu mkubwa sana wa siku ya leo. Na niwapongeze sana viongozi wa Champions, Mr. Moleka, Mr. Yohana, Mr. Kifaru na viongozi wengine wote kwa kazi nzuri na kazi kubwa ambayo wanaifanya. Kiukweli ni kazi ambayo inastahili kupewa pongezi na kila mtu ambaye anapenda mafanikio. Na labda hizi dakika mbili nitumie tu kusema kwamba ili kuweza kupata mafanikio kama ambayo tunaona viongozi wanayapata pamoja na timu zao, lazima kuwe na maono. Lazima viongozi hawa kuna maono ambayo wanayo, that's why wanaweza kwenda kwa focus kama hii. Kwa kitu cha kwanza na cha msingi unapokuwa unafanya project za namna hii ni kuwa na maono. Na maono unaweza ukayaona vipi? Naweza nikatolea mfano, labda unaweza ukasaidia watu kuelewa.
Kuna bwana mmoja alikuta watu watatu wakiwa wanafyatua matofali. Akamuuliza wa kwanza, unafanya nini? Yule bwana akamwambia, mimi nafyatua tu matofali, nimepewa kazi ya kufyatua matofali, kwa nafyatua. Akamuuliza mtu wa pili, mtu wa pili akamwambia, mimi hapa I'm just earning a living, yani natafuta kipato tu, nachokifanya hapa ni kutafuta pesa. Alivyomuuliza watatu, watatu akamwambia, mimi najenga cathedral, I'm building a cathedral. Kwa katika huu mfano unakuonyesha kwamba huyu mtu wa tatu yeye alikuwa na maono, alikuwa anajua ni kitu gani ambacho anakifanya. Wa kwanza na wa pili walikuwa hawajui ni nini ambacho wanakifanya. Wa kwanza yeye alikuwa anatengeneza matofali, haijalishi atakuwa na quality ipi, haijalishi atakuwa na shape gani, ili mradi tu anatengeneza matofali. Lakini huyu wa tatu yeye ndani yake alikuwa kuna maono makubwa anayaona, kuna kitu kikubwa ambacho anataka kukiaccomplish. Kwa hata sisi viongozi hawa wametoka kuongea sasa hivi hapa, nimeweza kuona kwamba ni watu ambao walikuwa na maono makubwa, especially baada ya kuwa wamepitia katika njia ambazo zilikuwa na changamoto. Walivyoanza fursa hii katika Binance, katika BUSD, basi walikuwa na focus kubwa, na that's why tunawaona wakiwa wanafikia katika mafanikio. Cha kwanza walikuwa na maono, cha pili ni focus ambayo wanayo. That's why wanasema kwamba tukitengeneza pesa tuna upgrade, yani break ni kufika level ya 12. Wana focus, yani kuna kitu ambacho tayari wanakifocus, wamejiwekea kitu ambacho wanataka kufika. Kwa walikuwa na maono, lakini sasa wana focus, that's why wanakwenda kwa kasi kama hii. Kwa ni nini ambacho nataka kusema? Wote sisi tuliopo katika hii call tunaweza tukafikia katika mafanikio ambayo wenzetu wameweza kuyafikia. Yote ambayo tunayaona yanawezekana kama pale ambapo tutakuwa na focus, kama pale ambapo tutakuwa na maono, tukiwa na vision. Na nakumbuka jana wakati tuna graduate, kuna mtu aliniambia kwamba inawezekana hao viongozi kina Moleka, inawezekana wao walianzia na level za juu sana wakati wanaanza hii biashara. Nikamwambia no, hawa watu walianza na level ya 4 4 kwenye X3 level 4 kwenye X4 level 4, lakini walianza wakiwa wanajua kabisa ndani yao ni kitu gani ambacho kinapaswa kufanya. Na hata nakumbuka mwanzoni walianza walisema siku 60 watakuwa wamemaliza huu mchezo. Kwa walikuwa na maono, lakini pia walikuwa na focus. Unakuwaje na focus? Ni pale ambapo unakuwa kabisa hutaki mtu akuondoe kwenye reli. Watu wengi tunatengeneza pesa katika hii fursa, lakini tukishatengeneza tunatumia, ikifika hatua ya kuupgrade hatuna chochote. Kwa nini? Tunapoteza focus. So nachoweza kuwasihi tunapoenda kuianza wiki mpya, wote tuliopo katika hii call tu embrace hivi vitu viwili. Lazima tuwe na maono, yani vision, lakini lazima tuwe na focus, tujue ni wapi tunakokwenda. Wao wametuambia ndani ya wiki inayokuja level ya 12. Je, sisi focus yetu ni kufika katika level ya 12 baada ya muda gani? Nashukuru sana Mr. Protas kwa nafasi ulionipatia, niwachie nafasi viongozi wengine. Asante.
Asante sana kiongozi Juma, na tunaendelea kufurahi na kushukuru sana na kupongeza kazi kubwa sana ambayo unaifanya wewe na viongozi wengine. Silinde, karibu tupatie machache. Najua muda umekwisha, dakika moja ikiwezekana. Enoch Silinde. Karibu Enoch.
Asante sana kiongozi Protas kwa nafasi hii ya upendeleo. Kwa kweli maneno machache ambayo naweza kuyasema ni ya kumpongeza sana Mr. Moleka, na jana nilimtumia message WhatsApp nikamwambia kwamba kiongozi, hongera sana kwa ambacho kufanya. Lion kabisa, huyu ni Simba yule tena mwenye njaa mkali sana. Kwa hiyo tunashukuru kwa haya yote yaliyoweza kuzungumzwa, pia kwa Goodluck alichokizungumza pale awali ameweza kuonyesha zile akaunti tofauti tofauti, kuna kitu ambacho tumeweza kukipata. Mimi nilichokiona kwa siku ya leo cha msingi ni kuweza kureform na kuangalia wapi tunapokosea, wapi tunapotaka kwenda. Kiongozi Juma amesema vizuri kabisa hapo kwamba kuwa na focus na njaa ya mafanikio. Simba kama alivyomoleka anakuambia wiki ijayo anafunga mchezo. Kwa hiyo na mchezo kweli anaweza kufunga kwa speed aliyonayo. Kwa hiyo mimi nishukuru sana, cha msingi ni kuweza kuendelea kupiga kazi kwa nguvu na kuwa na njaa ya mafanikio, kuona kwamba tunafika wapi. Jambo kubwa ni kuangalia ndoto yako ni ipi, ndoto zetu ni zipi, ndizo zinazotakiwa tuzifuate, kwa sababu kama hakuna ndoto, ina maana hata unachokifanya hakina maana. Kwa hiyo sasa ndoto zetu ndizo zitufanye tusiweze kusinzia, tusiweze kulala ili tuweze kufanikiwa. Kwa hiyo kiongozi Protas, nashukuru sana kwa nafasi ya leo. Kwa kweli Moleka amelifanya leo, tangu jana amelifanya tangu jana nisiweze kupata usingizi sana. Asante sana kiongozi.
Asante, asante, asante sana kiongozi Silinde, na hongera pia kwa kazi nzuri na kubwa ambayo unaendelea kuifanya. Kiongozi Yona, ninajua kabisa wewe ni kiongozi mkubwa na kazi kubwa pia unaendelea kuifanya. Kwa hiyo naomba nikukaribishe hapa kwa dakika hizi mbili au dakika moja na nusu uweze kutuambia kitu. Karibu sana. Karibu. Karibu sana Yona.
Asante sana Protas, nashukuru sana kwa viongozi wote waliotangulia. Siko kwenye position nzuri, lakini kile ilichokuwa na kinachoendelea hapa nimekiona na ninaona kabisa ni vitu really. Kitu anachofanya Moleka ni kitu ambacho mtu yeyote anaweza kukifanya. Kikubwa ni focus, na kama viongozi wote walivyosema, kuhakikisha unakimbiza ndoto yako. Kwa hiyo labda tu niseme kwamba kwa upande wangu leo nimejifunza mno, lakini naamini sote tumejifunza, na bila shaka baada ya mkutano wa leo tutaona mabadiliko. Kama Moleka ameweza kulala kwa saa moja, basi pia tuna swali zuri sana la kujiuliza, sisi tunatumia masaa mangapi kwenye hii biashara? Na huenda hilo ndilo linaloleta matokeo tunayoyaona. Labda unaona umemaliza hata miezi kadhaa haujapanda level, basi hilo swali ni zuri sana, tunatumia muda gani kufanya kazi hii? Na tunachoweza kufanya sasa, basi kuanzia Jumatatu au kuanzia kesho sote tunaweza kubadilika, au kuanzia tu baada ya webinar hii tunaweza kubadilika na kuhakikisha tunaongeza activity nyingi zaidi kwenye kazi yetu, na bila shaka Mungu atatubariki kama anavyowabariki wengine ambao kweli wameamua kujitoa. Basi bila shaka ninaamini kabisa mkutano wa leo ni mkutano wenye nguvu sana ambao utasababisha mabadiliko kwa watu wengi sana, hasa wale ambao wamehudhuria leo na wale watakaoingia katika biashara yetu kuanzia leo. Asante sana kiongozi, nami nawatakia baraka nyingi sana wale wote ambao tunafanya kazi hii ambayo ni ya kujisaidia binafsi na kuwasaidia wengine pia, na hilo bila shaka ni jambo ambalo Mungu anapendezwa nalo na bila shaka atatubariki sana. Asanteni sana na jioni njema.
Asante, asante, asante sana kiongozi Yona na viongozi wengine wote. Muda wetu kawaida kwa siku ya leo huwa ni saa moja, lakini mabibi na mabwana, naamini tumepata vitu vizito vikubwa, na tunapotoka hapa tunaenda kuendeleza kazi ambayo tumekuwa tukizungumzia. Napenda niwapongeze nyote mlioweza kushiriki siku ya leo, na tunaendelea kuwapongeza wote ambao wanaendelea kufanya vizuri, lakini vile vile tunaendelea kuwapongeza wote ambao wanaendelea kuinua hali kwa ajili ya kufanya vizuri zaidi. Mabibi na mabwana, fursa tulionayo ni kubwa sana, na wakati mwingine hatuioni mpaka tuone watu kama akina Moleka wanakuja kufanya kama haya ambayo tunayaona yanafanyika. Ameongea hapa wiki kesho ni kufunga level 12. Ninajua kuanzia leo kuna wengine ambao idadi ya watu wasiolala inaenda kuongezeka, kwa sababu kila mmoja ndoto yake ni kufika level ya 12. Baada ya kusema hayo, mabibi na mabwana, naomba sote tujiandae, wale ambao tuko kwenye position tuweke video alafu tuweze kujiunmute, alafu tupeane baraka nyingi, kwa heri nyingi mpaka wakati mwingine. Naona kuna keki alafu kuna glass kwa ajili ya
Naenda kwa Eva kusherehekea.
Basi
Tunaenda kufanya sherehe.
Naona kila mmoja yuko na position yake. Haya viongozi, basi kwaherini, mpaka wakati mwingine.
Moleka effect.
Okay, asanteni sana, asante, asante, asante.
Bye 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 bye.
Notes za Moleka ni wallet.
Bye bye bye.
Notes za Moleka ni wallet, nakwambia wallet ndio
Moleka fresh blockchain, notes zake ni wallet. Notes za Moleka ni wallet.
Okay, bye bye.
Poa, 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 poa.
Asanteni Matara, Matara. Kifike changu Matara, tukutane level ya tisa. Pasco Nyororo, Pasco.
Hapa nianze na Enoch hapa.